Lakini hii imekuwa kama Alhamisi Takatifu. Kwa nini? Kwa sababu kupaa kwa Yesu ni kiashiria kwanza, namba moja, kazi aliyotumwa na Baba yake imekwisha. Hiyo namba moja kubwa sana, kubwa mno, kubwa mno, na haijaisha kirahisi wapendwa. Kuna wakati Yesu alifika kama mwanadamu na kama neno aliyefanyika mwili. Naomba tusikilizane hapo. Kama neno aliyefanyika nini? Aliyefanyika mwili. Kuna wakati alikuwa anapitia mambo, maumivu. Yale maumivu alikuwa anayasikia kama wewe unavyoweza kuyasikia. Alipokuwa anatukana alikuwa anaumia, na ndio maana alisema hakujibu, maana yake alisikia na yalimuuma. Alipokuwa anachoma mkuki ni kama wewe. Watu wengine wakikatwa tu na wembe, atawaambia watu mtaa mzima, yani nimekatwa na wembe hapa, panauma, wembe tu. Sasa maandiko anasema alichomwa mkuki, alichomwa, alichapwa mijeledi. Mijeledi hivi unajua askari wakikuchapa sawa sawa. Japo na askari wa Kirumi, kuna jeshi la, hakuna jeshi lilikuwa kali kama la Kirumi. Kwa hiyo zile experience alikuwa anazipokea kama anavyoweza kuzipokea mwanadamu yoyote. Na yale maumivu yalikuwa yanaingia ndani yake kama yanavyoweza kuingia kwa mtu mwingine yoyote. Lakini akafika mahali akasema, Baba, natamani hichi kikombe kiniepuke, kwani lazima iwe mimi peke yangu? Ule ubinadamu ulianza kuamka kwake. Na watu wanamzungumzia Yesu tu kama Mungu, lakini Yesu ni mwanadamu kweli na ni Mungu kweli. Alizaliwa na mwanamke, lakini ni kwa sababu aliuvaa uungu ulikuwa unamsaidia kutimiza kusudi la Mungu aliye hai. Na ndio maana kile kitu ndani yake na kile kitu ambacho Mungu alimbebesha ilikuwa lazima kitokee. Kwa nini? Alikuwa na nguvu ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu akauliza, litakuwaje neno hili? Malaika alimwambiaje? Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Unajua kivuli? Kivuli kila hivi unaweza kukwepa kivuli chako, ili mradi tu kuwe na jua. Lakini kutokuwepo kwa jua haimaanishi kivuli hakipo. Maana yake ni kwamba hicho kivuli kipo, sema tu mwanga haujaruhusu kionekane, lakini kipo. Sasa Mariamu aliambiwa nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Maana yake Mariamu alikuwa na garantii ya kuwa na ulinzi 24 hours ya nguvu za Mungu, aombe asiombe. Nini? Amebeba kitu cha Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawalinda watu wake si kwa sababu wanaomba sana, lakini ni kwa sababu ndani yao amewekeza rasilimali zake.
Amen.
We, ile gari ya benki ya benki kuu ile inayobeba hela itembee tu njiani hivi hivi bila ulinzi. Pale hawalindi madereva wanaoendesha zile gari, wanalinda kilichoko kule ndani. Ukitambua kwamba umebeba kitu cha Mungu, we relax, wala huna haja ya kuweseka na kupagawa sijui na wachawi na nini. Unaomba kwa wakati wako, wachawi wasikulazimishe kuomba. Eti wewe unalala mpaka asubuhi hujaomba. We wengine hapa tukilala ni moja kwa moja tunaamkia kwenye ibada. Na ukiamka usiku unaamka kwa ajenda zako na Mungu wako, sio kwa sababu ya ajenda za wachawi. Mwingine ataamshwa usiku, anawezeshwa na wachawi, anaamka hapo anaomba mpaka asubuhi. Ambia mchungaji, yani jana sijalala, nimeomba usiku kucha. Nini? Walikuja. Walikuja. Usiwaogope. Ukishagundua kwamba ndani yako kuna hazina, lakini ndani yako kuna kitu kinaitwa shauri la Bwana. Hilo shauri la Bwana litakufanya ulindwe hata kama hujaomba, hata kama una uwezo wa kuomba, hata kama una uwezo wa kufanya chochote, lakini shauri la Bwana ndani yako litafanya uwepo wa Mungu uwe pamoja na wewe. Kinacholindwa sio wewe peke yako, kinalindwa ulichokibeba ndani yako. Kama Mariamu aliambiwa uvuli wa Mwenyezi utakufunika kama kivuli.
Amen.
Kama kivuli. Sasa unahangaika nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alilindwa tangu akiwa tumboni, lakini ilikuwa ni kwa sababu alibeba shauri la Mungu aliye hai. Lakini alipozaliwa akatimiza kusudi la Mungu. Mungu akasema nitakuinua, nitakurudisha kwenye nafasi yako. Kwa nini? Aliacha utukufu wake, akaamua kunyenyekea, anasema akanyenyekea hata mauti ya msalaba. Hakuna mauti ya aibu kwa Warumi kama mauti ya msalaba. Hana msalabani pale utavuliwa nguo, utafanyiwa kila kitu, alafu unapigiliwa msalabani.
Dunia nzima inakuona. Mauti ya msalaba, mwanaume akafa mauti ya msalaba. Kwa hiyo njia ilikuwa sio rahisi. Kwa anapoimaliza hiyo njia, halafu anashuka tena kuzimu. Unajua kwa nini anashuka kuzimu? Kuna watu wengi sana wanapenda kuangalia ibada kwenye TV, si ndio? Wanapenda kuangalia ibada kwenye simu, si ndio? Sio vibaya. Mungu ameweka hizo njia, lakini sio kwa ajili yako wewe ambaye unaweza kwenda kanisani kwa mguu. Nataka nikwambie ukweli. Kuna watu kwenye nchi ambazo wapo hawana makanisa. Hawana makanisa. China huruhusiwi kusali public, kuwa na ibada publicly. Wale ni kazi 24 hours, siku 7 za wiki. Kwa hiyo hakuna makanisa, watu wanasali kwenye nyumba za watu. Sasa yule mtu akifungua simu yake akiangalia ibada ni haki yake kabisa, kwa sababu sheria zinamruhusu. Lakini wewe unakaa hapo Kidinda unafungulia ibada eti wapi sijui Kijitonyama, wanasema leo nasali nyumbani. Wewe na wachawi watakutembelea kwa sababu huna maarifa, hujitambui. Lakini ninachotaka kukizungumza hapo ni kwamba kuna nafasi kubwa sana ya kupata baraka unapoenda eneo la tukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baraka unazipata eneo la tukio. Achana na ile mambo ya kusema tuko pamoja kiroho. Wewe sio roho peke yake, una mwili. Una uhalali wa kutoka hapo ukaenda mpaka sijui Itilima, ukaenda mpaka Shinyanga. Kwa nini? Wewe sio roho peke yake, lakini ni roho iliyovaa mwili. Na ndio maana Yesu akaja akavaa mwili. Alipovaa mwili, manake ile tachi yake kwenye ardhi ya nchi ina ukombozi hata kabla hajafika msalabani. Msalabani alienda kukamilisha kazi, lakini ile touch kwenye ardhi ya nchi alipozaliwa tu, ndio maana watu wakaanza auawe, auawe, auawe. Mungu akapeleka malaika, pelekeni mtoto na mamaye, rusha huko Misri, peleka huko ficha. Kwa nini? Kwa sababu amebeba shauri la Bwana. Lakini kuna umuhimu wa kwenda wewe mwenyewe uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa mnawasiliana na watu wanakuambia sijui nini, hamjawahi kuonana. Unaamini tu kwenye Facebook na kwenye simu, hamjawahi kuonana. Muonane kwanza. Muonane kwanza. Umuone na macho yake. Unajua macho mtu anapofumba macho na kufumbua, kuna ujumbe unatoka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Fika eneo la tukio. Achana na mambo ya kusema tuko pamoja kiroho, haipo hiyo. Wewe sio pepo wala sio malaika, wewe ni mtu umevaa mwili. Kuna nafasi yako unapofika kwenye eneo la tukio uso kwa uso, kuna baraka Mungu amekuandalia anakupa. Na ndiyo maana Yesu angeamua kutukomboa akiwa mbinguni angeweza. Yeye ni Mungu. Angemwambia Baba, naomba nitume malaika 7 waende kwenye mabara 7 ya dunia, kila malaika asimame kwenye bara aanze kuokoa. Angeweza kufanya hivyo, lakini anasema nitashuka, nitauvaa mwili, nitatembea, nitapita kwenye maji, nitakula nao, nitaishi nao, nitawaelewa, nitawasoma, nitawajua mambo wanayoyapitia, alafu nitawaokoa. Maanake alitaka aende physically, uso kwa uso. Kuna watu mafundi wa kuongea na wazazi wao kwenye simu, lakini hawataki kwenda nyumbani kuwasalimia. Wanasema mawasiliano ni nusu ya kuonana. Hakuna cha kuonana hapo. Nenda physically. Unapoenda nyumbani, unapomkuta huyu hapa baba, huyu hapa mama, kuna kitu cha tofauti unakipokea. Amen. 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 Mission ya Yesu inakamilika anapomaliza kazi yake, anapopaa kwenda kwa baba yake, alafu anasema amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa nini? Kwa sababu amefika katikati ya wanadamu wenye dhambi, wachafu, takataka hazifai, lakini amefika akakaa nao, akapewa heshima. Hakuna heshima kama kujishusha na kukaa na tabaka la chini alafu ukainuliwa. Hiyo ni heshima kubwa sana, na hata wale watu wa chini watakuheshimu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tumeelewana wale wanaopenda kuangalia ibada kwenye TV. Wanasema leo tumesali kwa njia ya TV. Hakuna hiyo kitu. Fika eneo la tukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa mwili ili ufike eneo la tukio. Hapa angeweza kutuma malaika akahubiri hapa.
Lakini sema lazima uende wewe. Hata kama umechoka lazima uende wewe. Ndio maana Yesu anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Anasema lazima ufike pale msalabani wewe, yani pale mimi. Sasa Mungu yuko pale juu Golgotha, amekinga kikombe, anataka damu. Alafu Yesu anamwambia nimechoka. Lazima ufike pale, kikombe hichi lazima ukijaze damu. Lazima ufike wewe, nataka damu yako, nataka mwili wako, nataka macho yako, nataka miguu yako. Sitaki imani yako. Kuna mahali Mungu hataki imani. Kuna mahali Mungu anakutaka wewe scientifically na biologically ufike pale, uweke mguu wako chwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao hawajaenda nyumbani mwezi wa 6 muende nyumbani katika jina la Yesu. Kawasalimie wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angeweza kutuma malaika. Kama wewe ambavyo unasema kaniwekee sadaka hii. Hatutaki sadaka yako peke. Mungu hataki sadaka yako peke yako. Anakutaka wewe. Anamtaka nani? Anakutaka wewe. Kuna watu wa mafundi kweli. Nipelekee sadaka kweli kiimani sawa. Lakini kama una afya, nikauchovu tu jana tena kwenye harusi, kwenye kitchen party, Mungu anakutaka wewe sasa. Na kuna watu Mungu anawafinya finya kwa sababu ya uvivu ya kwenda eneo la tukio physically. Mungu anawafinya finya vimagonjwa vinini. Kwani kwa sababu wakiwa wazima hawako tayari kutumia miili yao na nafasi walionayo kwenda kwa Mungu, maeneo ambayo Mungu anataka waite. Mungu si yuko, Mungu yuko popote, lakini kuna mahali ambako saa fulani anakuhitaji. Lazima ufike hapo. Lazima ufanye nini? Lazima ufike hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kupaa kwa Yesu maana yake nyingine ni ishara kwamba ameshinda kifo na kaburi. Unajua kama angekuwa tu amefufuka alafu akawatokea wanafunzi wake akashuka na kuzimu alafu ikaishia hapo. Lakini anasema alipowatokea ghafla, kwenye kitabu cha Marko anasema ghafla akachukuliwa mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Amerudi kwenye enzi yake, lakini hajarudi. Huyu sio yule Yesu wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu